Ni Jumanne njema tena mpendwa msikilizaji, tunapokutana katika kipindi hiki cha Amka na Yesu, kipindi kizuri kabisa cha kupata neno lako la kinabii asubuhi ya leo, kutembea nalo katika siku njema ya Jumanne ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa msikilizaji ambaye umeendelea kufuatilia kipindi hiki kila siku ya Mungu. Ninakushukuru kwa sababu ya wewe ambaye umekuwa ukitutia moyo, nakushukuru kwa ajili ya wewe ambaye umekuwa ukituombea. Nami ninapenda kumrudishia Mungu aliye hai sifa, heshima na utukufu kwa kutupa neema ya kusema nawe neno la Mungu kila siku. Napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha mpendwa msikilizaji wangu. Napenda kukukaribisha katika kipindi hiki cha Amka na Yesu, ukapate neno lako la ushindi na kutembea nalo. Mungu wetu aliye hai asimame pamoja nasi Jumanne hii ya leo. Neno hili la kinabii linasema hivi: mjue mtu aitwaye Yesu. Neno lako la kinabii linasema hivi: mjue mtu aitwaye Yesu. Kabla sijaenda kusoma neno hili, nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Yehova Nisi, Yehova Shalom, Yehova Adonai, ninakutukuza kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu. Sante Bwana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Umetupa neema siku njema ya Jumanne ya leo, tukapate kulitukuza jina lako, tukalitumikia kusudi lako Bwana. Nami ninakushukuru maana ni Jumanne njema ambayo umeiumba kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu, akapate kupokea neno, akapate kutembea katika ushindi, akapate kufanikiwa katika kila jambo ambalo anaenda kulifanya siku hii ya leo. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha Bwana, ukaseme na kila mmoja wetu, tufunulie akili zetu. Mungu wangu, unapomhudumia msikilizaji huyu, ninahitaji na mimi ukanihudumie. Ukanihudumie Bwana kwa namna ya kipekee. Bwana, tunakukaribisha. Karibu ukaseme nasi. Karibu, maana siku zote unatamani kusema nasi. Katika jina la Yesu, amen. Ninapenda nikuletee neno lako la kinabii kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 12, na kisha nitaruka nitakusomea mstari mmoja wa 23. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 12. Nitapenda kusoma neno hili. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya dunia. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika Siloamu, maana yake aliyetumwa. Siloamu maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu kanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Mpendwa msikilizaji, habari ya kipofu huyu, ndugu huyu ambaye alikuwa kipofu, ni habari au ni simulizi ambayo Roho Mtakatifu anataka kutusaidia jambo siku ya leo. Ni habari ambayo ndani yake kuna mambo kama unaweza ukacheka kwa jinsi ambavyo masimulizi haya ukiyasikiliza vizuri. Lakini ninataka nikwambie habari ya mtu anayeitwa Yesu ambaye kipofu huyu alikutana naye. Alikutana naye katika mazingira haya ambayo tumeyaona. Mpendwa msikilizaji, neno la Mungu linamzungumza Yesu Katika taswira ya tofauti sana mahali hapa, akizungumza habari ya jambo ambalo yamkini hata sisi kama wanadamu tumekuwa tukihukumiana. Mara nyingi unapomkuta mtu ana shida fulani, tumekuwa, wazungu wanasema, na perspective tofauti tofauti. Tunakuwa na muonekano wa namna tofauti tofauti kuhukumu kwa ajili ya jambo fulani. Ajali inapotokea eneo fulani, ni rahisi sana kuhukumu kwa namna yoyote ile. Ni rahisi kusema Mungu ndiye aliyeamuru iwe hivyo. Nilimsikia mtu mmoja siku moja, kulitokea ajali moja. Mtu yule alipofariki, yule ndugu akasema Mungu alimpangia huyu mtu afariki kwa staili hii. Ni jambo ambalo lilinishangaza sana. Lakini mpendwa wangu, si kila jambo tunaweza tukamsakizia Mungu. Na nafikiri ni makosa sana kumsakizia Mungu mambo ya ajabu ajabu kama hayo. Neno la Mungu linathibitisha kwamba Mungu huwa hakusudii mabaya kwa ajili yetu. Mara nyingi wanadamu huwa tunayatafuta mabaya sisi wenyewe, lakini Mungu huwa hatukusudii mabaya. Ukisoma katika kitabu cha Maombolezo unaweza ukagundua jambo hili ambalo ninakwambia mpendwa msikilizaji. Soma katika Maombolezo, kitabu kile cha Maombolezo sura ile ya 3, neno la Mungu linasema, hebu fuatana nami katika Maombolezo sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 20. Maombolezo sura ile ya 3 mstari ule wa 20. Neno la Mungu linasema hivi. Nitaanzia kuanzia ule mstari wa 22. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Nisikilize vizuri mpendwa msikilizaji. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Ni vema mwanadamu aichukue nira yake wakati wa ujana wake, akae peke yake na kunyamaza kimya, kwa sababu Bwana ameweka mambo hayo juu yake. Kisoma mstari ule wa 31, neno la Mungu linasema katika kitabu hicho hicho, anasema kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mpendwa msikilizaji, si mapenzi ya Mungu kumtesa mwanadamu awaye yote. Si mapenzi ya Mungu hata siku moja. Kwa hiyo sio kila kitu tunaweza tukamsukumizia Mungu. Si kila kitu. Yako mambo tunayapata, yako mateso tunayapata katika maisha yetu ni kwa sababu ya mambo yetu mabaya ambayo tunayafanya. Si kila kitu tunapaswa kumwambia kwamba Mungu ndio amefanya. Hapana. Ni kwa sababu ya ujinga wetu ndio maana tunaweza tukapata mambo fulani fulani. Na hiki ndicho ambacho Bwana Yesu anakidhihirisha katika kitabu hiki ambacho tumekisoma, habari ya huyo kipofu. Bwana Yesu anasema ndugu huyu amekuwa kipofu si kwa sababu huyu ndugu ametenda dhambi, wala si kwa sababu wazazi wake wametenda dhambi, bali kazi za Mungu zikapate kudhihirishwa. Hebu ngoja nikwambie kitu hiki mpendwa msikilizaji. Tunapomkuta mtu mgonjwa, si kila ugonjwa ni sababu yule mtu ametenda dhambi. Si kila ugonjwa kwamba Mungu sasa anasema anataka kumpiga mtu huyu kwa sababu ametenda dhambi. Hapana. Yako magonjwa yanatoka kwenye sababu mbalimbali. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna magonjwa mwanadamu anayapata kwa sababu ya mazingira. Ukikaa katika mazingira ambayo yana vumbi, ni lazima tutegemee mtu atapata allergy ya mafua. Lazima tutegemee kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo mtu anayapata kwa sababu ya mazingira. Kuna magonjwa ambayo mtu anayapata kwa sababu ya mazingira. Lakini yako magonjwa mengine ambayo mwanadamu anayapata kwa sababu shetani anamuonea.
Shetani amemtumia magonjwa. Shetani anaweza kuwatumia watu magonjwa kwa sababu mbalimbali. Wako watu wanaonewa na shetani ndugu, wanaumwa magonjwa ya ajabu katika maisha yao. Wanaumwa magonjwa ya ajabu. Wako watu wanatumiwa magonjwa na wachawi. Wako watu wanatumiwa magonjwa na wafitini wao na watesi wao. Wako watu wanatumiwa magonjwa kwa sababu ya kuwa na wivu. Anamwona fulani amefanikiwa sana, mtu anamtumia ugonjwa. Wako watu wanatuma mateso kwenye maisha ya wanadamu kwa sababu ya tamaa zao binafsi. Kwa hiyo hatuwezi tukakimbilia kuhukumu kwamba huyu ndugu amepatwa na hili kwa sababu ametenda dhambi, au tunaweza tukamhusisha Mungu kwamba Mungu ndio amehusika. Hapana. Hatuwezi tukawa tunafikia jumuisho kwa haraka namna hiyo. Ndio maana wakati mwingine ni vizuri kukaa magotini kumwomba Mungu ili aweze kudhihirisha. Wakati mwingine mkikaa kwenye maombi ndipo huwa zinadhihirika siri za mambo mengi sana. Siku moja mama mmoja ambaye ndoa yake ilikuwa imesumbuka kwa miaka mingi sana, mume wake akiwa anaishi Uganda na mwanamke akiishi hapa Tanzania, mama yule alikuja akilia, akilalamika jinsi ambavyo ndoa yake imeharibiwa. Lakini alikuwa hajui chanzo ni nini. Anachojua ni kwamba mume wake alikuwa amepoteza mapenzi kwenye familia yake. Alichokuwa anajua yule mwanamke, alikuwa anaona mwanaume amepoteza ule upendo wa kwanza aliokuwa nao. Alijiuliza maswali asiyokuwa akiyajua. Na mimi nilikuwa sijui. Mungu anayechunguza mioyo ya wanadamu ndio alikuwa anajua peke yake. Nikamwambia mama yangu, tutamuita Mungu. Tutamuita Mungu adhihirishe. Ndipo tulipoanza kuomba na mama yule. Tulivyoanza kuomba na mama yule, ndipo pepo wachafu walipodhihirika. Mama yule alianguka chini. Akasema, lile pepo likasema jinsi ambavyo limekuwa likiitesa nyumba ile. Baba na mama yule walikuwa ni watu ambao walikuwa wamefanikiwa vizuri, walikuwa wamejenga nyumba nzuri, walikuwa na maisha mazuri, watoto wao walikuwa wameenda shule nzuri. Kwa hiyo walikuwa na maisha mazuri sana. Pepo yule akasema jinsi ambavyo alikuwa ametumwa kuja kuharibu ile ndoa. Lakini ikaja kudhihirika kwamba pepo yule alipitia kwa house girl. House girl ambaye alikuwa amekulia kwenye ile nyumba. Baada ya kuyaona mafanikio ya baba na mama yule, akatamani yeye arithi kiti cha yule mwanamke. Kwa hiyo akaanza kumzunguka mama mwenye nyumba. Yule baba ufahamu wake ukawa umefungwa. Pepo wale wachafu wakafunga ufahamu wa yule baba mwenye nyumba. Akawa tena hamtaki mke wake wa ndoa, akambeba huyu house girl na kwenda naye Uganda. Na ikadhihirika sasa. Mama huyu alikuwa hajui, lakini siku hiyo pepo wachafu akasema mpaka eneo ambalo yule binti amepangishiwa. Akasema hata jinsi ambavyo huwa anaenda kwenye ile nyumba yule baba kule Uganda, analala kwenye ile nyumba. Pepo wachafu akadhihirisha mambo mengi. Kwa tukaomba na yule mama, tukaharibu zile ngome za yule adui. Na baada ya muda Mungu akarejesha upendo katika familia ile. Mungu akarejesha upendo katika ndoa ile. Mpendwa msikilizaji, kuna mambo mabaya yanaweza akampata mwanadamu, huwezi ukajua chanzo chake, ni mpaka pale unapoweza kukaa magotini na Mungu ndipo inapoweza kudhihirika. Yako mambo hatuwezi tukayajua katika hali ya kawaida, mpendwa wangu, isipokuwa yupo mtu aitwaye Yesu ambaye anaweza akatudhihirishia. Kipofu huyu anasema alivyoulizwa na watu, macho yako yalifumbuliwaje? Anasema mtu yule aitwaye Yesu ndiye aliyeweza kumfumbua macho. Mpendwa msikilizaji, Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ni mwana wa Mungu aliyekuja hapa duniani kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Ninataka usikie na kuelewa jambo hilo, mpendwa msikilizaji. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, aliyekuja hapa duniani kutukomboa kutoka kwenye dhambi. Yeye ndiye aliyekuja akafa pale msalabani, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, na alivyofufuka Akapaa mbinguni, lakini hakutuacha jinsi hivi hivi. Alimwachilia Roho wake Mtakatifu juu ya kanisa kwa ajili ya kila mtu ambaye atamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na huyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye anamuhuisha huyu mtu kila siku, anamuhuisha muamini kila siku, anamuhuisha. Huyu mtu aitwaye Yesu ndiye aliyomo ndani ya waumini kwa Roho Mtakatifu. Mtu huyu awaye Yesu ndiye ambaye anaweza akaleta mapinduzi ya wayo yote katika maisha ya mwanadamu, ikiwa ni kimwili, ikiwa ni kiroho, ikiwa ni katika namna yoyote. Huyu mtu aitwaye Yesu anaweza kuleta mabadiliko ndani ya mtu. Huyu mtu aitwaye Yesu alileta mabadiliko ndani ya kipofu huyu. Mtu ambaye alikuwa kipofu akaweka tope juu ya macho yake, na alivyomwombea huyu ndugu akafunguka, macho yake akafumbuliwa. Bado mtu huyu awaye Yesu hata leo bado anazungumza na wewe mpendwa msikilizaji wangu. Bado mtu huyo aitwaye Yesu anazungumza na wewe siku hii ya leo. Yuko tayari kukuweza kufumbua macho yako ya rohoni. Yuko tayari kukufumbua hata macho yako ya mwilini. Yuko tayari kukuponya katika ugonjwa wao wote. Yuko tayari kukufungua kutoka kwenye tatizo liwalo lote. Yuko tayari kukufungua mpendwa msikilizaji wangu. Huyu mtu aitwaye Yesu yuko tayari. Yeye ndiye aliyekufa na akafufuka kwa nguvu ile ile ya ufufuo. Huyu mtu aitwaye Yesu yuko tayari kuleta badiliko. Usiangalie unapita kwenye namna gani. Usiangalie unapita kwenye mapito gani. Ninakuhakikishia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mtu huyu aitwaye Yesu anaweza kuleta badiliko katika mapito hayo unayopitia. Mtu aitwaye Yesu anaweza kuleta badiliko, anaweza kuleta badiliko kwenye hii ndoa yako ambayo umeiona imekuwa ikisumbuka kwa muda mrefu. Kumekuwa hakuna uvumilivu, kumekuwa hakuna upendo, kumekuwa hakuna nafasi ya kukaa kwa utulivu. Mnakaa wiki moja kwa amani, miezi inayofuata tena ni vurugu tupu. Huyu mtu aitwaye Yesu yuko tayari kuweza kuingilia kati ndoa yako na kuleta uponyaji. Yuko tayari kuleta uponyaji, mpendwa msikilizaji. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu anasisitiza habari hii ya ndoa kwa ajili yako Jumanne ya leo. Mimi sifahamu, lakini kama yuko mtu anapita kwenye pito kubwa la ndoa, ningependa kwenda kuomba kwa ajili ya mtu huyo. Ninasikia Roho Mtakatifu anataka kumhudumia mtu huyu ambaye anapita kwenye mapito ya ndoa. Baba yangu, ninakuomba ukamsaidia mtu huyu. Mungu wangu, ninakuomba ukamsaidia mtu huyu anayepita kwenye mapito haya ya ndoa. Ninaomba Roho Mtakatifu ukasimame na mtu huyu. Ninaomba Mungu wangu nguvu yako ikatembee katikati ya ndoa hii, ukaiponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninakuomba ukapate kuiponya. Roho Mtakatifu uonaye sirini, Roho Mtakatifu unayejua siri ya ndoa hii, Mungu wangu ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukaiponye, ukaiponye. Ninaomba damu yako mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai ukapate kuiponya ndoa hii. Yatosha mapito ambayo wamepitia watu hawa katika ndoa yao. Ninakuomba Roho Mtakatifu kawalete pamoja wakaweze kukaa magotini pako, e Bwana, nawe Mungu ukapate kuiponya ndoa yao, ukaihuishe. Maana neno lako linasema wewe ni Mungu ambaye unaweza ukahuisha, unaweza ukafanya upya vile ambavyo vilikuwa vimekufa Bwana, unaweza ukafufua vile ambavyo Bwana vilikuwa vimelegalega, unaweza ukavitia nguvu. Nami nakuomba ukaihuishe ndoa hii, ukaifanye upya e Bwana, ukaiponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaomba mkono wako wa neema ukasimame juu ya ndoa hii, e Jehova Mungu wangu, ninaomba ukasimame na ndoa hii. Simama na mama huyu, simama na binti huyu Bwana, simama pamoja na baba huyu, simama na ndoa hii Jehova, simama na ndoa hii Mungu. Wamepita kwenye pito kubwa, lakini Mungu uko pamoja nao. Ninakuomba Mungu wangu ukapate kuwasaidia. Asante Bwana kwa sababu umenisikia, kwa kuwa siku zote unanisikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wa, nimesema sijui kwa nini Roho Mtakatifu anazungumza jambo hili. Sikuwa nimepanga kusema neno hili Jumanne ya leo, lakini ninajua Roho Mtakatifu anataka kumsaidia mtu ambaye anapita kwenye mapito haya ya ndoa. Ninaamini Roho Mtakatifu anataka kumsaidia mtu. Ninataka ujue ya kwamba mtu huyu aitwaye Yesu Jumanne ya leo yuko tayari kukusaidia kwenye jambo liwalo lolote. Yuko tayari kukusaidia mpendwa msikilizaji. Yuko tayari kukusaidia siku hii ya leo. Ninakutaka ukatembee katika kusudi lake ili akaweze kukusaidia. Nami ningependa kwenda kuomba kwa ajili ya watu ambao ni wahitaji. Watu ambao ni wahitaji. Ningependa kuomba nao asubuhi ya leo, Jumanne hii njema. Yamkini mtu ni mgonjwa, anataka kwenda kupokea uponyaji. Hebu weka mkono wako mahali ambapo Ni dhaifu, kama uko kwenye eneo ambalo unaweza ukashika. Kama huwezi, basi hebu weka mkono wako kifuani pako, nami ningependa kuomba uponyaji kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea ndugu yangu huyu ambaye ni dhaifu katika mwili wake. Ninaomba mkono wako wa uponyaji Jehova ukapate kuwa juu yake. Ninaomba Mungu nguvu yako ikawe juu ya mtumishi wako huyu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kumponya katika jina la Yesu Kristo. Mahali hapa aliposhika na katika eneo lolote ambalo ni dhaifu katika mwili wake, ninaomba nguvu yako ya uponyaji Bwana imwatamie. Ninakuomba Kristo umponye. Naomba Bwana umponye. Naomba Mungu wangu umponye. Mponye katika jina la Yesu. Roho ya udhaifu ninakukemea katika jina la Yesu. Roho ya udhaifu katika mtoto huyu naikemea katika jina la Yesu. Roho udhaifu kwa kijana huyu na kukemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya udhaifu kwa mama huyu na baba huyu ninakukemea katika jina la Yesu. Ninatamka afya juu ya mwili huu, ninatamka afya, ninatamka neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia neema ya Mungu juu ya mwili huu, mkono wa Mungu ukapate kumwatamia mtu huyu anapoenda kuingia na kutoka katika siku ya leo. Roho Mtakatifu ninakuomba ukapate kumwatamia, nguvu yako Mungu ikapate kumwatamia, kama neno lako lisemavyo kwamba tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Nami naomba nguvu yako Mungu ikamlinde mtu huyu, ukamponye na kumfungua na kumweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Lakini pia kama wewe unahitaji maombi na maombezi, au unataka kupokea uponyaji au kufunguliwa kutoka kwenye kifungo chochote kile, au unahitaji ushauri, au unatamani ujitoe kikamilifu kumtumikia Mungu aliye hai, unatamani kujitoa kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo akusamehe dhambi na abadilishe maisha yako na baadhi ya tabia zako mbaya ambazo zimekushinda, hebu wasiliana nami, nipigie simu au nitumie ujumbe kupitia namba ya Vodacom 0758 443873, 0758 443873. Ninapenda nikutakia baraka za Mungu. Bwana akutangulie katika siku njema ya Jumanne ya leo. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, na kutakia baraka za Bwana. Amen.
Jehova umetamalaki.